Sijui itakuwaje, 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 sijui itakuwaje.
Mke wangu, mbona leo kama uko sawa vile?
Ndio muda kurudia nyumbani.
Sasa hapo umejibu salamu au vipi?
Sasa nimejibu salamu saa ngapi sasa hivi?
Unataka kurudi saa ngapi sasa?
Urudi saa ngapi Mungu? Siku zote unarudi saa ngapi kwa unauliza nataka kurudi saa ngapi?
Haya, kila siku nakueleza ni majukumu ya kikazi.
Ndio muda kutoka kazini huu?
Kwa unataka kurudi saa ngapi sasa?
Urudi saa ngapi? Siku zote unarudi saa ngapi na unauliza unataka kurudi saa ngapi? Saa 4:30.
Mke wangu, ni majukumu, ni majukumu ya kikazi ndio yananichelewesha.
Mume wangu,
Kwani mimi napenda kurudi sasa hivi?
hata kama majukumu ya kikazi sio saa 4:30 hii kurudia mimi sasa hivi nyumbani. Majukumu ya kikazi mpaka saa 4:30 hii.
Wewe unaelewa kabisa ishu zangu za kazi zinaenda vipi. Sawa? Unaelewa kabisa. Kuchelewa siku moja moja sio mbaya. Sasa imetokea leo tu una panic, shida nini? Zote. Sasa nataka nifanye nikae tu wote hapa nyumbani, tukae wote hapa.
Mimi mjinga kusema hii ndio mida yako ya kurudi siku zote, ningekuuliza kwamba kwa nini umechelewa kazini.
Kwa hiyo nataka nifanyaje sasa?
Unanikosea mume wangu. Alafu mbona sikuelewi harufu yako unaonukia hiyo? Hiyo body spray ndio unajipuliza huko ndani.
Hebu ukimaliza niambie.
Sio nikimaliza nikwambie, lazima nikwambie mume wangu unanikosea, unachofanya sio poa.
Umeanza kunipanda kichwani eh?
Sio nimeweza kupata kichwani.
Umeanza kunipanda kichwani.
Hilo ni jukumu langu mimi kukuuliza mume wangu saa 4:30 umetoka wapi? Sio kazini. Muda wa kurudi kazini huu.
Hapa auli.
Sikufuata kula, sikufuata kuvaa. Nyumbani kwetu nilikuwa nakula, nilikuwa navaa, nilikuwa napewa kila kitu nilichokuwa nataka. Lakini wewe mwanaume
Basi endelea kuzungumza.
ushatoka kufanya yako huko saa 4:30, nimrudie Sabrina sasa hivi nyumbani saa 4:30. Si ungelala huko kumalizie mambo yako yote.
Hivi ni lini nitakuja nyumbani at least nikute kuna fulani? Ni lini? Unakosa nidhamu.
Sio kwamba nakosa nidhamu, sawa mume wangu.
Ila
Huu muda sio kurudia huko nyumbani huu.
kuondoka.
Yaani ushatoka huko kwa wanawake zako sasa ndio nirudi kwa Sabrina. Kenge kumbe hata haya huna.
Nimetoka kina nani? Nimetoka kina nani?
Umetoka kwa wanawake zako hata harufu unanukia sio hiyo. Hiyo body spray yako ndio iko hivyo.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Mwanamke, jiangalie sawa?
Nijiangalie kivipi sasa?
Unapokuwa unazungumza na mimi usizungumze kama unazungumza na rafiki zako akina Angela, sijui akina nani wale, sawa? Niheshimu, sawa eh?
Kwa hiyo kuchelewa kwako nyumbani ukadhani mimi nitakaa kimya kukuuliza.
Naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu, sawa eh? Sasa ningelala huko ingekuwaje?
Ungelala basi ieleweke moja hujarudi nyumbani.
Ah, okay, umeota mapembe sasa.
Sio nimeota mapembe na haki ya kuongea mimi.
Unataka unipande kichwani au sio?
Baba.
Okay, furaha yako nataka nirudi nilikotoka eh?
Rudi tu.
Nataka kurudi nilikotoka. Ndio.
Nenda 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 nenda.
Sawa eh?
Unachelewa nini sasa hapo? Umekalia nini? Si uende ulikotoka.
Hivyo sana nashindwa. Haya basi baki.
Nenda beba beba na nguo zako mia huko huko nenda.
Utabi. Naenda mama, nakwenda.
Nenda chelewa nini?
Kwani shida nini?
Nenda.
Testi zipo shilingi 3000 nalipia unalala huko eh.
Gesi. Nenda nenda haudishtui.
Una kiburi wewe, umekosa nidhamu.
Nenda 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 nenda. Nenda wanaume wengine hapa.
Haya, usiku mwema eh.
Ha! Ile chelewa kurudi namuuliza kuniambia nenda nenda zako ovyo. Kwa hiyo kichelewa mimi nishindwe kumuuliza. Ngajilalie zangu shachoka zangu mwenyewe. Kalale.
Wangu. Mama.
Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje,
Mdogo wangu vipi?
Safi brother.
Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Hapa nyumbani tunaendelea vibaya kwa sababu mama kule hali tete.
Pia na mdogo wangu huyu wa shuleni tunadaiwa.
Basi sikia.
Ndio.
Kuja hapo kwa hapa hela.
Nashukuru.
Utampelekea kule hospitali, kila kitu utalipia huduma za mama, sawa?
Asante.
Alafu hii hapa itamsaidia dogo na wewe hapa majukumu ya nyumbani.
Nashukuru.
Hii hapo utampa mama.
Asante.
Kwa hapo kuna hela naisubiria, ikiingia hela nyingine utafanya mambo mengine.
Tunashukuru brother.
Sasa mdogo wangu, ngoja basi niwahi kazini pale, si unajua nimeacha kazi.
Tunashukuru brother, kazi njema.
Haina noma. Mishi sana.
Asante. Asante sana.
Maisha mazito. Aswa kwenye dunia. Watoto wa mama mmoja wenye lahana nyie, hamna hata aibu kwenda kuniulia shoga yangu.
sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje,